Mzee wa Kaliua Oscar, katika mechi ya jana inaonekana washambuliaji wa pande zote mbili walikuwa ni kama vile sijui niseme ni papara ama hawakuwa wametulia, kwa sababu tulitegemea kuona mechi labda huenda ingekuwa na mabao mengi zaidi, lakini papara labda ndio iliwaangusha na ilisababisha mpaka mechi kuisha namna ile.
Sidhani kama ilikuwa ni papara kwa sababu unajaribu kutazama nature ya washambuliaji wote ambao walikuwepo kwa pande zote mbili. Wengi ni wachezaji wakubwa wa mechi kubwa pia, kwa sababu sometimes kwenye mchezo wa mpira wa miguu unahitaji wachezaji wakubwa kuweza kuamua matokeo kwenye mechi kubwa kama ya jana. Kola ni kama alikuwa ametengeneza mazingira ya kuwazoea Simba hivi. Nakumbuka mechi ya kwanza aliwafunga Simba goli 2. Amerudi tena aliwafunga Simba goli 1, sorry.
Moja moja.
Alifunga goli 1 na amerejea tena kuwafunga kwa mara nyingine. Upande wa pili kulikuwa kuna John Bocco. John tumeshamzungumza mara nyingi sana kwamba katika kipindi cha miaka 10 ya hivi karibuni Tanzania hatujawahi kuwa na striker ambaye amecheza kwenye ligi yetu kwenye kiwango ambacho anacho John Bocco.
Ndio.
Yes, hakuwa na season nzuri, lakini namba zitabaki pale pale. Huyu ni mtu ambaye pengine siku akiondoka John Bocco kwenye ligi yetu ndio tunaweza tukafeel mchango wake na uwezo wake ambao alikuwa nao uwanjani. Sometimes mchezaji akiwepo ni tunaweza tukawa wazito hivi kuweza ku acknowledge ubora ambao amekuwa nao na consistency, kwa sababu wapo wachezaji wengi wanaibuka anakuwa na double figures. Season hii kafunga goli 13, season nyingine anafunga goli 2, anakwenda karibu season 10 hajawahi kufika tena kwenye double figures, lakini tumekuwa na John Bocco ambaye kwenye ligi yetu amefunga mara nyingi sana. Kwa hiyo lilikuwa ni swala la muda tu. Jemedari ametoka kuzungumza hapo kwamba goli ambalo anafunga John Bocco alikuwa very comfortable kwa sababu Agrey Morris hakuweza kummark vizuri. Kwa hiyo alichokifanya ni kupiga kichwa. Mchezaji mkubwa ukifanya kosa huwa anakuadhibu kwenye mazingira hayo hayo. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba kulikuwa kuna papara, no, kwa sababu sikuona clear chances nyingi ambazo zimetengenezwa kwa John Bocco, isipokuwa nafasi ambayo alikutana nayo ya wazi zaidi na akaweza kufunga. Kola pia the same, sikuona kama kulikuwa kuna nafasi nyingi ambazo zimetengenezwa kwa upande wake kuweza kuziconvert. Yes, Kibu, Jefflea hapa ananikumbusha Kibu alikutana na nafasi na akashindwa kuweza kuitumia. Jemedari, mic iko on.
Kulikuwa na Kibu, kulikuwa na Shomari heda ile, kulikuwa na upande wa Azam kulikuwa na Chilunda one on one na Aishi
Yeah.
Na Aishi ya
akababua. That should have been a goal. Tunakumbuka, eh?
Kabisa.
Jeffrey.
Sidhani kama ile it should be a goal. Unajua anyway. Kwa sababu ukumbuke ni dhidi pia ya Aishi. Unanielewa? So scoring is an art. So sidhani kama ilikuwa papara, labda sanaa ilikosekana kwenye mazingira yale.
Ya, mnapokuwa kwenye mazingira kama yale, nafasi kubwa inakuwa ya mfungaji kuliko ni goalkeeper kuokoa.
Goalkeeper.
It's like a penalty. Yani goalkeeper anaokoa, yes, penalty, lakini anayepewa asilimia kubwa ni mfungaji.
Ni mfungaji.
Mfano kama unakumbuka fainali ya Europa jana, kuna chance moja ilipigwa cross hivi, alafu kipa kama alikuwa anatembea mstarini hivi, alafu akasave one against one ile.
Yes, kwa mguu.
Na ile ilikuwa inatosha kumfanya kuwa man of the match, kwa sababu baada ya pale Frankfurt wakaenda wakashinda kwa penalty.
Ya, kabisa.
Jeff.